Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ikiwa ni juma la pili la Majilio, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Nikola, askofu wa Mira. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 35 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 17 hadi aya ya 26. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 5 aya ya 17 hadi aya ya 26. Ikawa siku zile Yesu alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele yake. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi? Kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikukaribishe sasa katika tafakari ya injili yetu tunayotaka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa na imani kwa Yesu aliye daktari wetu. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tunaposoma waraka wa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza, tunapata maana ya imani. Tunapata imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Na tunaposoma Waebrania sura ya 2 aya ya 8 hadi aya ya 9, inatuambia wazi kuwa imani hii ambayo ni tumesikia kwamba ni hakika ya mambo yatarajiwayo ni zawadi kutoka kwa Mungu, na sio kwamba tunastahili sana. Hapana, ni zawadi ambayo Mungu ametupatia mimi na wewe. Mpenzi msikilizaji, imani hii tunaiona katika injili yetu ya leo, ambapo tunakutana na imani ya watu wanaombeba mgonjwa wao, wanamchukua kwa Yesu, wakiamini kwamba Yesu ni daktari, Yesu atamponya. Lakini huyu mtu alikuwa amepooza, hakuweza kutembea, hakuweza kujipeleka kwa Yesu, ila tunaona imani ya watu wengine wanampeleka mgonjwa huyu aliyepooza kwa Yesu. Na Injili yetu inatuambia jinsi alivyopitishwa juu ya dari. Na anapopitishwa juu ya dari, Yesu anaona imani kubwa kwa hawa watu, na hivyo kupitia imani hiyo Yesu anafanya uponyaji. Na hivyo udaktari wa Yesu tunauona katika Injili, ambapo Yesu anamponya mgonjwa aliyekuwa amepooza. Anamponya kwa sababu ya imani yao. Lakini cha kushangaza, mpenzi msikilizaji, hawa Mafarisayo, walimu wa Torati, walikuwa wameketi hapo, walishangazwa kwa kitendo cha Yesu kumponya mgonjwa huyu aliyekuwa amepooza. Wanachukizwa na kitendo hicho. Ndugu zangu, tupo ambao hatupendi kuona wenzetu wanapata uponyaji kutoka kwa Yesu. Tupo ambao hatupendi kuona wenzetu wanapata mafanikio kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mimi na wewe tunaalikwa kwanza kuondoa unafiki kama ulivyokuwa unafiki wa Mafarisayo, walimu wa Torati, na hawa walichukizwa na kitendo cha Yesu kufanya uponyaji. Sasa sisi tunaalikwa kabla ya kumpelekea Yesu magonjwa yetu, maradhi yetu mbalimbali ili aweze kuponya, tunaalikwa kuachana na tabia ya unafiki. Tunapoona wenzetu wanapata uponyaji kutoka kwa Yesu, tumshangilie na kumtukuza Mungu kama umati wengine wa watu walivyomtukuza Mwenyezi Mungu wakistaajabia mambo yaliyotukia. Sisi tusiwe kama hawa watu, hawa Mafarisayo na walimu wa Torati, ambao kwao mtu kuponywa inawachoma, wanakuwa na chuki na ni wanafiki sana. Kumbe hivyo tupo tunaofanana na hao viongozi ambao hawakuona fahari ya Yesu kumponya huyo mgonjwa aliyekuwa amepooza, bali wao walichukizwa sana na kuponywa kwake. Hivyo basi, mimi na wewe mpenzi msikilizaji, tufurahi siku zote kuona wenzetu wamepata uponyaji au wameendelea na maendeleo fulani katika maisha yao. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Nikola, askofu wa Mira, atuombee kwa Mungu ili mimi na wewe basi tuwe watu wa kufurahia wenzetu wanapopata uponyaji, lakini pia tuwapeleke wenzetu kwa Yesu. Tusibaki tu sisi wenyewe tunapokea uponyaji. Wapo wengine ambao hawawezi, kama huyu mgonjwa alikuwa amepooza, hawawezi kutembea, hawawezi kuongea, hawawezi kujisimamia. Wengine imani yao iko chini kabisa. Wapampulaji ni watu ambao kazi yao pengine ni baa, wapi, mambo ya nasa, starehe. Hao ni watu wa kuwapeleka kwa Yesu. Sisi tusiwe kama hawa Mafarisayo na walimu wa Torati, bali sisi tuwe kama hawa watu wenye imani wanaomchukua mgonjwa aliyepooza na kumpeleka kwa Yesu, na sisi tuwapeleke wenzetu kwa Yesu wakapate uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifrateli Manuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, wiki njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.